Toka kwenye goli 5, goli 2 kwa goli 1, hamjiulizi bado? Wao wamezoea kupewa bure. Sio wamezoea kupewa bure. Na hata zile goli 5, sasa ndio nataka nikwambie kabla sija kujibu ya refari, hata zile goli 5 zile wamepewa.
Mtazamaji wa Global TV, leo nimekuletea Mzee Saidi, shabiki wa Simba. Ana mambo mengi sana ya kufunguka uweze kufahamu kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga, ambapo Simba wamefungwa goli 1 na kutolewa kwenye ngao ya hisani. Fainali wanacheza Yanga na Azam. Kaa na mimi ili uweze kufahamu kila kitu. Mzee Saidi, habari yako bana?
Alhamdulillah, namshukuru Allah bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri mimi.
Jana mbungi imepigwa pale ngao ya hisani, nusu fainali, Simba chali nje kabisa.
Kawaida. Huwezi kushangaa kwanza wewe mwenyewe ndugu mtangazaji. Toka kwenye goli 5, goli 2 kwa goli 1, hamjiulizi bado? Moto unakuja huo.
Ndio mmetoka
Sawa, kutoka sio shida. Katoka Ujerumani, katoka Brazil na goli 7. Leo unashangaa Simba kutoka na goli 1. Wale wazee umeona tulivyowapelekea pumzi. Dakika ya kuanzia 60 mpaka dakika ya 90 kazi yao ni kutoa kona tu. Wamefanya kitu gani wale?
kwa maana ya Yanga.
Ndio maana yake. Kwani namuongelea nani hapa? Hapa tunaongelea Yanga na Simba. Tutamuongelea nani hapa Tanzania hii? Yaani katika football ya Tanzania una lazima umtaje Simba na Yanga tu. Huwezi kumtaja mtu mwingine. Akija unaweka kama chumvi kwenye mboga. Lakini wahusika wenyewe ni wawili tu, Simba na Yanga.
Wanasema kwamba japo mna kikosi imara lakini bado hakijaungana, ni watoto wachezaji wanakimbia kimbia.
Kukimbia kwenyewe. Sasa waambie hivi, usijisifie unayemkimbiza. Jisifie na unayemkimbiza. Je, yuko kiasi gani, anakimbia au anaweza? Wale kama ingekuwa yale maguruguja yao ya tangu mwanzo yale, tulikuwa tunakula chini ya 5 tena. Lakini tumezifuta zote, imebakia moja. Tutakutana kwenye ligi. Mimi ndo nakuhakikishia tutakutana kwenye ligi na wao. Wao si wanasema wamempiga kanzu nani Debora? Sisi hatukatai, hivyo ni vitu viudambu dambu vipo tu kwenye mpira. Na lazima vitakuwepo. Hata sisi wapo wenyewe waliozalilika pale. Wale watoto bado kidogo. Afu umesikia tajiri alichokisema asubuhi?
Amesemaje?
Anaongeza striker mwingine, dirisha lijafungwa mjomba. Tumemkosa yule jamaa aliyekwenda Ulaya, lakini kuna mwingine tunamtaka pale na anatia timu muda si mrefu. Utasikia watu, na si hatutangazi, sisi tunaleta kimya kimya. Si unaona Musa, tumekuja kutangaza dakika za mwishoni kabisa. Katoka Onana, kaingia Musa, unaona shughuli aliyoifanya. Wamehangaika huku na kule. Mwanaume akisafiri kaenda kaiondoa, akasimama kapanga mabeki. Mnataka nini tena?
Wanakuambia refari wa mchezo kama sio yeye ilikuwa goli 4.
Wao wamezoea kupewa bure. Sio wamezoea kupewa bure. Na hata zile goli 5, sasa ndio nataka nikwambie kabla sija kujibu ya refari, hata zile goli 5 zile wamepewa. Sio goli za mpira. Goli za mpira za Simba na Yanga ndio lile goli moja. Moja moja draw bila bila. Ndio goli. Lakini wewe goli magoli 5 uliyaonaga wapi?
Yanga wamefutiwa magoli yao mawili, wanasema sio,
Sasa kama offside tuite kati. Mbona lililoingia la halali refa kulikataa wala linesman? Malinesman wetu wanachelewa kwenda na move shekhe. Yule alikuwa offside muda mrefu. Mimi nimeangalia, mimi halali halali. Zuluma zuluma, mimi nasema ukweli. Lile lilikuwa, yani yule alikuwa offside muda mrefu. Hivi unakumbuka alikutana na yule beki wetu yule mnamuita nani yule namba 2 mgongoni yule. Na nililisema hili, na sisi tunaenda kumtafuta beki mwenye mwili mkubwa aje apambane na Aziz Ki. Jana umeona akatembea. Tanda Lubeta ng'ombe za Omari. Mimi nakwambia tutakutana nao kwenye ligi hawa. Na chuma kitakuwa kimeshawaka.
lakini sio wanasema
Utanitafuta bwana mdogo, wenzio wananitafuta. Utakuja kuniambia Mzee Said ulisema kweli. Wale kwenye ligi tunao. Tena wajitafute kweli na wajishike. Na wale wazee wao wale.
Azizi, lakini alidondoshwa kwenye
Uongo, ile sio penati, uongo, ile sio penati, kajirusha yule. Imeonekana kabisa wala kumgusa yule, kenda tactic flop, kenda kaugusa ule mpira. Imetoka ikawa kona, kamgusa wapi? Aziz Ki kabana miguu karuka. Anatafuta magoli ya bure. Hakuna goli la bure sasa hivi pale Simba.
na ile aliyompiga kipa chenga na akaweka kwenye nyavu.
Ile ilikuwa offside tayari muda mrefu. Ndio maana nakwambiaje malinesman wetu wanachelewa kunyosha matambala.
Lile tambara lilikuwa linakung'utwa muda mrefu. Sasa wanachelewa mpaka ionekane zaidi. Tayari mpira umeshaingia golini, watu wanashangilia, wanashangaa, refa ananyanyua mkono, hawakubali wa Tanzania. Huwa hawakubali siku zote.
Wanasema Kijili alidondoshwa kwenye boksi na refari Elisasi akafunika, kwa maana akutoa penalty. Labda unaizungumziaje?
Upande wa Simba wala mimi sikuitaka penati. Mimi sikuitaka penati na wala unaona mimi nimeiongelea. Cha kwanza ningeongelea penati, lakini mimi sijaongelea penati babu. Niongelea penati ya nini? Mimi naongelea mziki ule pale. Dakika ya 60 mjomba wapelekee salamu mpaka 90. Elisasi anapuliza filimbi. Wajomba kazi yao kutoa kona. Wamejitetea kona. Afu wamecheza rafu nyingi, wamebutua sio mchezo.
Kwa maana ya Yanga.
Afu sasa wangepishana na sisi waone. Sisi watoto wale tungepishana wale. Tubadilishane. Hao wanakuja, hao wanaenda. Yaani tungejaribu tutupishane. Si unaona walikuwa wanakaba njia zote wameziba. Sasa tungepishana pya pya. Hapo ndio ungekuja kujua bakuli limefunuka limefunikwa.
Lakini wanasema kwamba goli alilofunga Yanga ni goli moja la kiufundi sana.
Ndio maana yake si watu. Hebu ngoja nikuulize, katika forward ile ya mbele ya Yanga, nitajie mmoja tu asiyojulikana Afrika. Mmoja tu useme bwana fulani hajulikani. Prince Dube anajulikana. Rashidi nani huyo? Kia anajulikana. Nani mwingine? Zingeli anajulikana. Huyu nani huyu mwingine?
Pacome.
Pacome anajulikana. Nani asiyemjua? Haya, twende kwenye forward ya Simba. Twende kwenye forward ya Simba. Si tunawajua sisi tu hapa tuliowatafuta tafuta, wanajulikana na nani wale? Wale wanajulikana na sisi wenyewe. Wanajulikana na nani? Wewe fikiria beki inayekaba forward ya Simba inajulikana Afrika. Forward ya Simba haijulikani. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Nakuelewa.
Unanielewa kweli?
Nakuelewa.
Narudia tena. Beki inayekaba forward ya Simba inajulikana Afrika.
Kwa maana wakina Baka, wakina Jobu, wakina Boka,
Wanajulikana. Juzi si wameenda si juzi wameenda kuchukua gari Toyota kule. Si wamechukua Toyota kule au na hujui? Wamechukua Toyota wamekuja nayo hapa. Si kombe la Toyota ndio Toyota yenyewe.
kombe la Toyota.
Wanayo Toyota pale. Sasa wewe Afrika yote wale wanajulikana. Sasa haya nao kina Fernandes si ndio tunawasema sisi kina Debora. Sasa na wengine hawakuingia. Yule mtoto mwenye vilasta vifupi majina ndio bado sijakariri.
Wanasema rasta tu.
Sisi rasta wengi. Si Alikamwe anasema si marasi. Sisi tumechagua watu wasiokula nyama babu. Nganga nganga. Na nyinyi haki ya Mungu, nyinyi waandishi wa habari mtakuja wenyewe kukimbilia Simba pale.
Wanasema hamna kasheshe, ni rasta tu.
Sawa, hakuna kasheshe, itakuja kujulikana kasheshe siku watu wakipasuka. Mmeshakula mbili, si tunaondoka pale tunakanyaga yale vile viti vile vya kwa Mkapa ile. Si unajua ile shangilia yetu. Siku hizi tunashangilia hivi. Afu tunanyanyuka wote. Na sasa hivi na mimi najiandaa kuanza kuingia uwanjani kwa sababu Saido kasepa.
Saido alikuwa na tatizo gani na alikuwa na magoli mengi?
Wewe mchezaji gani bwana wewe yule, mpaka ujikusanye ndio upige mpira. Watu wanakuachia mpira wao. Afu anauliza refa vipi? Refa vipi akusaidie vipi wewe?
Lakini kaisaidia timu Saido.
Kanisaidia na nini? Hebu niambie wewe, kanisaidia na nini? Tumekula 5 Saido yupo, tumekula 2 Saido yupo. Niambie hao waliotupunguzia magoli kutoka 7 mpaka goli 1. Hao ndio watoto. Wewe unanitajia kina Saido wale walikuwa mamluki kule.
Lakini mmekula 5 wakati Saido yupo, Kapombe yupo, Mohamed Hussein yupo.
Sawa.
Na jana tumeona wakicheza.
Sawa. Ndio, si ndio wachezaji wetu? Wale tuliokuwa tunawapigia kelele. Mimi nilishakwambia Mohamed Hussein aachwe. Au ulisikia nilikwambia Shomari Kapombe hatumtaki? Au nilikwambia mimi simtaki? Niliowataja wote wameondoka. Kabaki huyu mmoja tu.
Kuondoka kwa Chama inasemekana uliumia sana moyoni.
Mimi sikuumia. Na hili nilikuwa nalijua. Taarifa nilikuwa nazo kuwa Chama anakwenda Yanga. Tena za ndani wao wenyewe waliniambia Chama anaenda Yanga.
Ndani kabisa. Lakini kuna kipindi ukawa unaupiga uongozi kwa maana ya kina Mangungu na nini, Simba ikifanya vibaya ukawa unaongea vibaya mpaka watu wakasema huyu jamaa vipi, labda anatumwa, labda naye ni chawa upande wa pili. Hii imekaaje mzee Saidi?
Ni kweli walisema mimi chawa. Nilichokuwa nakipigia kelele ndio kile pale kina Mangungu wamekifanya. Sina shaka nao tena. Sina cha kuwadai. Mimi nawadai wachezaji sasa hivi. Nataka mafanikio. Ila nawasisitiza wao viongozi Mangungu na wenzie wawalee wachezaji wetu vizuri. Wawape stahiki zao sahihi zote, kwa sababu tajiri kaja. Sio wanapeleka 200 kwa wachezaji 300 wanakula wao. Wakipewa wapeleke zote. Wawape ili kusudi wao watu na morali. Sikiliza nikwambie mtungu mtangazaji, nilisema Cha kwanza kabisa watanatakiwa viongozi wa Simba walete wachezaji wenye uwezo wa kuivujia timu jasho. Walete wachezaji wenye viwango vya kustahili kuchezea Simba. Walete wachezaji wasiofanana na wachezaji waliopo sasa hivi wazee. Na waliniuliza nani na nani. Kwa mfano sasa hivi Mzee Saidi ukipewa wewe panga utamtoa nani na nani? Niliwataja.
Ulitaja nani na nani?
Nilimtaja wa kwanza kabisa Saido Onana. Umenielewa sijui? Huyo mwenyewe Chama tulikuwa tunaomba Mungu aondoke. Kwa sababu tangu Chama Manara kaondoka Simba, Chama ametusumbua mno.
Nadhani ni kwa nini?
Si rafiki yake? Rafiki yake kama hivi wewe uwe na rafiki yako afu wewe uondoke uende sehemu nyingine, si utamvuta na rafiki yako? Tangu siku zote alikuwa anasumbua. Tunakula tano, Chama yuko ndani, mpira laini. Angalia sasa hivi watu wanavyotafuta nafasi. Yaani mjomba, mimi nakwambia wewe subiri kidogo.
Dakika ya 82 ikiwa inaingia ndo Chama anasimamishwa kwenye bench, anakwenda kwenye kuingia. Labda kwako ulikuwa na wasiwasi kiasi gani na ulimuona Chama wa namna gani?
Mimi sikuwa hata na wasiwasi naye. Sikapata nafasi ya bure ile pale. Mpira umemgonga gonga ule kule. Chama yule wa Simba pale nafasi ile anakuachaje babu? Biashara ndio inaanza kupotea. Kuna mtu anatengeneza ufalme wake pale Simba. Utamuona mdogo wangu, utakuja kuniambia yule mtoto namba 17 mgongoni.
Anavaa jezi ya Chama.
Yule ndio anatengeneza ufalme wake pale.
Bora.
Ndio maana yake. Malizia jina lote. Watakucheka wenzio, maliza jina babu. Fernandes. Unashindwa tena mimi ni Fernandes, nashindwa tena mimi ni Fernandes Debora.
Umesema anaitwa
Mzee wa kutingisha rasta, unaona tu, unamjua Emmanuel Petit? Emmanuel Petit unajua, unamjua? Alikuwa anachezea taifa gani? Alikuwa anachezea taifa gani?
Maliza kila kitu.
Alikuwa anachezea Ufaransa timu ya taifa, afu akaenda kucheza Uingereza timu moja ya Arsenal. Yule alikuwa akitikisa namna hii, watu wanachangilia tu. Sasa ndio yule mtoto yule. Labda wamloge. Na tukijua tu miguu ikianza kugongana gongana na sisi tunaingia kwenye vibakuli.
Una maana gani?
Si tunaenda kumnasua bwana mdogo, si hawakawi kupuliza. Wanaenda kwa babu, wanakamata majina ya watu wanafunika. Tumeshawajueni safari hii. Na tunao na sisi wale. Sina kwambia.
Kwa maana hapo sasa umeleta mambo ya ushirikina.
Sasa kwani hamna ushirikina? Mpira wa Simba na Yanga shehe sio mpira wa taratibu. Ukasema mipira yenu ya kizungu, mpira wa Simba na Yanga Kiswahili ngo, haubadiliki. Milele na milele shekhe, haubadiliki ule. Tengeneza kikosi chako lakini mbumba lazima. Wewe nikuulize, tunakula tano Yanga alitokea wapi? Ndakupa faida tu.
Hebu nipe faida.
Sikupi, sitaki. Ametokea geti gani?
Nipe faida.
Kawaida unatakiwa utokee geti kubwa. Uingie ushuke, wachezaji waingie ndani. Wao wanatokea Mbagala, kambi walikuwa wameweka Mbagala. Mnatuletea uhuni bwana hapa nyinyi.
Kwa hiyo ule ni uchawi.
Wanajua wenyewe kama waliloga, kama walipanda hivi hivi, Waswahili wale. Mimi kila siku nakwambia hivi, Yanga Waswahili shehe.
Lakini
Usije ukapambana na timu kama ya Yanga, Yanga Waswahili afu watata.
Mzee Saidi, nataka nijue ni mchezaji gani kwenye klabu ya Yanga anakuvutia sana?
Ni Aziz Ki peke yake, kuna nani mwingine?
Hebu mzungumzie Aziz Ki jinsi ambavyo unamjua wewe.
Mtu na nusu yule mjomba. Mtu na nusu.
Ukisema mtu na nusu na maana gani Mzee Saidi?
Yaani nikisema mtu na nusu, yani kaenea kila idara. Sasa wewe Aziz Ki unamkataje? Sawa, mi chawa wa Yanga, TFF nao chawa wa Yanga.
Wamempa tuzo MVP.
Chawa wa Yanga. Chawa wa Yanga wale TFF. Wametoa vitu ambavyo vinavyojulikana kwa kwamba jamani huyu mtu anastahili. Kabeba tunzo karibu 4. Sasa wewe mtu huyo kama huyo unamkataaje? Leo mkatae. Mimi napenda football. Napenda wachezaji wenye uwezo. Kwa nini leo hii namsifia Fernandes Debora? Mzuri, nishamuona na vitu mguuni. Ni mtu mpe muda tu.
Unadhani ni kitu gani ambacho Simba Sports watakuwa kujifunza kutoka kwa Yanga?
Hakuna kitu chochote cha kujifunza kwa sababu kama mafanikio tulianza sisi. Miaka 4 tunacheza robo finali. Wewe mwenyewe unajua. Tunajifunza nini kwa Yanga? Tunachukua nini labda kwa Yanga?
Na
Tutakachojifunza labda ni kwenda kusajili na si wachezaji wazuri. Lakini hata ukiangalia tumewaleta wachezaji hawana majina, wamekuja kupatia majina Simba. Mpaka timu za Misri zinakuja kugombea wachezaji Simba. Sijui unanielewa vizuri. Na ndicho walichoiga Yanga. Ila tatizo la Yanga hawauzi mchezaji. Waoga. Sisi ukija tunauza. Na hata Fernandes yule sasa hivi namsifia. Watu kabla hata ya ligi haijaisha unaweza ukasikia wameuza. Simba hawataki shida babu.
Kufanya biashara wao hawaoni tabu. Lakini Yanga hawauzi ngo.
Jana tumemwona Pacome Zouzoua. Kwa jicho lako unamzungumziaje mchezaji huyo?
Ni mchezaji mzuri, ana uwezo. Lazima ukiri ana uwezo, amecheza vizuri mpira mwanzo mpaka mwisho, mpaka anatoka. Nafikiri alitoka sijui kipindi cha pili au sijui kama alitoka, maana na mimi nilikuwa nimefungwa, kwa nauangalia mpira kwa masikitiko na manunguniko. Wewe bismillah tu unaanza na Yanga, si tunajitafuta, unaanza na Yanga kunatokea nini? Wewe toka kwenye 5 unakuja mpaka kwenye 2, unakuja kwenye 1. Jiulizeni nyie waandishi wa habari, mna kazi.
Dube muuaji ambaye anakuangalia kwa anatabasamu, anawakosa dakika chache tu mpira kuanza.
Sawa, kakosa goli. Si mjinga. Wewe huwezi kupiga mpira afu unakwenda kushangilia wakati hujathibitisha kama umeingia. Na ndio matatizo makubwa tulionayo katika wachezaji wetu. Thibitisha. Mwangalie Aziz Ki, kwa nini namsifia Aziz Ki? Aziz Ki anathibitisha. Umekwenda? Ndio unamuona yule kule kwenye kibendera. We mpira hujaingia kashaanza kukimbia kule, wenzio wameokoa. Kashindwa kupata goli, kafurukuta na wao kocha yule akamwambia huyo. Kila akigeuka wanaye, kila akigeuka wanaye. Ha, unasemaje?
Haji Manara anasema kuchukua ubingwa Simba, labda yeye atoke Yanga.
Sawa, ye nani mchawi? Ye nani imamu? Ye nani Mungu? Yule binadamu kama mimi shekhe, viapo vingine havifai. Ye nani? Mwenyezi Mungu yule? Paka anajiapiza vitu kama hivyo. Manara mimi namheshimu kweli, kuna mambo mengine Manara anapitiliza, hayafai kwake. Kwanza Manara kasoma dini kunishinda mimi. Umeelewa? Manara anaposema yeye kaanza kuchambua mpira, sio wengine tuko mapolini. Sawa. Si ndo tumeingia mjini wote? Ye babake sikatoka Kigoma, Kigoma wapi? Si polini kule? Si akaja mjini? Ndio hali halisi. Unatoka polini Kigoma unakuja mjini. Ndio hali halisi shekhe. Sasa yeye anasema hivyo mpaka yeye atoke, ina maana anakufa au anafanyaje?
Haji Manara kumpandisha Hamisa Mobeto kwenye tamasha la Yanga Day, labda unaizungumziaje?
Ule utoto ule. Ule utoto unampandisha pale juu kama nani?
Mobeto inasemekana kwamba yuko kwenye huba zito na mchezaji Aziz Ki ambaye unampenda wewe.
Sasa linahusiana na nini huba zito kwenye mpira shekhe? Linahusiana nini? Ndio tunawaambia kila siku ni kuipaka matope Yanga tu shekhe. Ni kumpaka matope Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, anahitaji heshima. Anahitaji kuheshimiwa Aziz Ki kaka. Sasa wewe unavompandisha pale Mobeto alafu unasema kumbatia nini, maana yake nini? Uko chumbani wanapokumbatiana we upo? We upo kule chumbani wanapokumbatiana?
Unamwambia Haji Manara.
Ndio maana yake. Ye yupo. Yule shekhe anauliza ndoa lini? Ya nini kuuliza ndoa pale? We nani? Kuna vitu vingine wanamkosea Aziz Ki kwa sababu ya kutokujua Kiswahili vizuri kuongea, kashindwa kujitetea. Lakini vitu kama vile ni kudhalilishana. Aziz Ki ni mtu mkubwa sana katika football. Alikuwa pasi kuongea vitu kama vile, wala kumuita pale. Unamuita wa nini? Mwache akae jukwani kule amwangalie mtu wake anafanya shughuli.
Wanasema baadhi ya mashabiki ikiwepo wewe, mnaombea Haji Manara aiache ile nafasi yake ya usemaji na amwachie Ally Kamwe. Ni kwa nini?
Sawa. Si tunaangalia usemaji. Tunaangalia usemaji.
Lakini kwa nini nakuwa mashabiki wa Simba hawamtaki Haji Manara kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kama msemaji?
Mchonganishi. Hata wakati yuko Simba sisi tulianza kuchukiana na watu wa Yanga. Kama unalikumbukumbu vizuri lile. Maneno yake sio mazuri. Yaani hana maneno ya star. Maneno yake ni ya kubwatuka. Yaani kila wakati yeye ni kuongea tu maneno ambayo mengine hayafai. Unajua, ngoja nikwambie kweli una uhuru wa kuongea ila usivuke mipaka ya kanuni na taratibu na sheria za nchi, si ndio? Lakini sasa unapoongelea mpira waangalie na wao wenzio wale unawaongeleaje. Inafikia sehemu unatakiwa na ujue ili naongea hawa Tanzania wenzangu wanaumia. Sijui unanielewa vizuri. Haifai kuongea haya maneno. Mimi sio kama anampiga mkwala Manara. Sio kama labda sijui nafanyaje. Ila yeye Manara kashakuwa mtu mzima. Yaani maneno mengine yanakaa yao yanaangaliwa kusema mimi nitakukumbusha yule mzee akukosea. Magoma moto moto, Magoma kitakita, unamjua? Yule akukosea. Alisema kitengo cha usemaji cha Yanga kimeingiliwa.
Mzee Magoma wewe.
Mzee Magoma, yani hawana discipline. Yaani unatakiwa ufikie sehemu uwe na discipline. Kuna maneno mengine kweli yanaongelewa na kitengo cha utangazaji cha Yanga yanauma. Unajua yanauma. Inafikia sehemu ukimuona mwenzio wa Yanga unachukia. Yaani hata kutaka kumpa salamu unapita.
Yanauma, unajua wale si wanatucheka sisi. Kwa hiyo analo lisema Manara ndio limetoka kwenye klabu ya Yanga, si ndio? Yaani unajua kabisa hili limetoka kwenye klabu. Lakini sasa ye mwenyewe Manara anatakiwa aangalie nini ninachokiongea. Asimame kwenye mpira au tetee mpira. Sijui unanielewa? Asimame kwenye mpira au tetee mpira wa Tanzania. Alete hoja kwenye mpira wa Tanzania. Na sisi tulioko nyuma yake tumfate. Na ndio maana nimekuambia Haji Manara mimi namheshimu mno sana. Na sipendi kumuongelea maneno ya ovyo Haji Manara katika vyombo vya habari. Kwanza sina desturi hiyo. Na wala sipendi kumkashifu mtu katika vyombo vya habari.
Umemtaja mzee Magoma, ambapo leo mzee Magoma mahakama imeamuru kwamba anatakiwa kuilipa Yanga kwa maana ameshindwa kesi, na mwanasheria wa Yanga amesema kwamba anatakiwa alipe zaidi ya milioni 70. Labda unalizungumziaje hili la Magoma?
Wamsamee bwana. Wamsamee mzee wao yule. Mimi nawashauri viongozi wa Yanga, viongozi wa Yanga wasikivu. Wewe umeona tangu msukosuko wa Magoma umeingia, umemwona Hans amesimama ameongea chochote?
Rais wa Yanga
Umemwona kaongea chochote? Anajitambua, anajielewa. Ili swala liache liye mbali akiwa kama kiongozi wa Yanga. Yule mzee bahati mbaya akapotokwa, na ndio maana nilimwambia hayo maneno yako mzee Magoma yanaweza yakaya na mantiki, lakini hayakawa hayana mantiki. Je, umeyaleta kwa muda gani? Je, umeyaleta kwa muda sahihi au sio muda sahihi? Sasa hivi hawawezi kumuelewa watu wa Yanga, wala mtu gani hawezi kumuelewa. Hata mimi shabiki wa Simba siwezi kumuelewa nani? Mzee Magoma, kwa sababu sisi tunachotaka furaha timu yetu isonge mbele. Kama hivi leo jana Simba Yanga kashinda kwa Simba, mwana Yanga unamwambia nini juu ya Hersi? Hivi unaweza kumwambia Hersi afai mwana Yanga akakuelewa? Si anaweza akakupiga hata mawe. Mimi namsisitiza Hersi Saidi, engineer, kama utanisikia kwenye hii clip, naomba mwache Magoma. Amwachie tu aendelee na shughuli zake yule mzee. Kashindwa sawa. Kwa hiyo wao wafanye basi, sisi tumekusamee mzee wetu. Ndio katika wazee ambao tunawategemea ni wale. Sasa mkianza kuwatia ndani na kuwaje tena? Uanze kumfilisi yule mzee, anapata wapi hela ya kwenda kuwalipa Yanga?
ana nyumba yake Magomeni pale.
Sasa ukishaiuza ile nyumba mzee watu anaenda wapi? Si ndio unamwacha jalalani sasa? Ile kaongea kama kapotokwa, kama kafanyaje, ni kumsamehe. Bana mzee, sisi tumekusamehe, usirudie tena. Basi anayesamehewa na kwa Mwenyezi Mungu kesho anasamehewa. Sio lazima ukandamizie. Mzee kakosea, iwe kakosea, iwe kapatia, iwe kateleza, iwe kadaka, wamsamehe. Na waomba sana viongozi wa Yanga, kama kweli mahakama imesema yule mzee Magoma awalipe wale, awalipe klabu ya Yanga, mimi naomba tafadhali wamsamehe, wamuonee huruma yule mzee.
Na tunaelekea kwenye fainali siku ya Jumapili tarehe 11 uwanja Benjamin William Mkapa. Azam watawakaribisha Dar es Salaam Yanga Afrika. Unazungumziaje mchezo huo?
Yanga anashinda. Yanga anashinda.
Kwa nini Yanga anashinda?
Sasa si nyepesi tu. Kwani unatafuta swali au unatafuta wewe unaona kichaka pa unauliza kwenye kichaka kuna kitu gani? Si unajua kabisa kwenye kichaka mule kuna majani, kuna wadudu, kuna nini?
Au mzee Saidi nayo Yanga?
Mimi sio Yanga, mimi sio Yanga, mimi nishakwambia, nishakataa mimi sio Yanga. Ngoja nikwambie, ukiisifia timu sio ndio wewe. Hebu ngoja, mimi naisifia Brazil, mimi Brazil.
Hapana.
Mimi Mtanzania, tena Mtanganyika. Sijui unanielewa vizuri. Mimi sio Mtanzania, mimi Mtanganyika. Ndio desturi yangu. Mimi ni Mtanganyika. Kuisifia Yanga kwa sababu iangalie usajili wa Yanga, alafu zama nenda kaangalia usajili wa Azamu.
Simba na Azam.
Kwa Azamu umesema Yanga na Azam, kakopi vile vitu viwili, alafu jibu utaniletea.
Azam nao wameimarisha kikosi chao, lakini mzee Saidi,
Pamoja na vyote kuimarisha shughuli bado wanayo Azamu kwa Yanga. Wallahi utakuja kuniambia.
utabiri wako Azam unakwenda kufa ngapi kwenye hiyo fainali?
Huwezi kutabiri magoli hata siku moja. Huwezi kutabiri wakienda kwa mapenati. Wakienda kwa mapenati, hebu ngoja mimi nikuulize, haya ile ya Zanzibar ile uliielewa wewe? Ule mpira si ulikwisha draw? Nani alianza kukosa penati?
Yanga
Ngapi?
2.
Nani kachukua ubingwa?
Yanga.
Nitaacha kufanya kipindi na wewe. Ninapokuambia kitu nisikilize kwa makini. Mimi naongelea soka. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia hivi, piga ua garagaza kwa ule mziki ulionao walionao Yanga. Utakuja kuniambia, utanifuata uje unisute hapa. Mzee Said ulisema hivi na hivi na hivi na hivi. Kama kweli nitakwambia kweli.
Pira linageuka uwanjani. Wewe penati mbili, penati mbili Yanga wanakosa, Azamu wanaongoza, wanakuja kukosa penati mpaka ya ushindi, Yanga anakuja kushinda. Alafu hapo unasemaje? Au kwa sababu walikuwa hawajawaleta wale wachezaji wengine warefu Waarabu wale, wazungu wale sijui. Azamu ndio ile ile. Mimi si nimewaangalia jana. Na wakati naangalia Azamu naambia bwana, kama Yanga wanapita Azamu bado ana kazi. Bora labda kwa Simba wangeonesha uhai. Wewe mimi nakwambia, kwani hebu ngoja nikuulize, beki ya Azamu ikoje? Beki ile unaiona wewe.
Wakali
Nani na nani labda? Kuna Mandoza. Kuna yule Lusajo sijui. Si ndio? Kuna nani mwingine? Huku pembeni kuna yule nani yule mtoto yule Msindo. Si ndio hao wao? Haya, kipi kilichogeuka? Kilichogeuka pale mbele tu. Kumuona yule bwana yule mrefu yule, lakini wachezaji ndio wale wale. Yaani katika timu zote kubwa tatu, make na Azamu naye mkubwa. Yanga, Simba na Azam. Aliyetifua kikosi chake kabisa ni Simba peke yake. Wale wamefanya kuboresha vikosi vyao. Kwa hiyo hakuna chochote kipya kwa Azam. Simba wana wachezaji wangapi wapya?
13.
Sasa pana mchezo hapo. Wametoka wangapi? Na wengine bado wameenda kwa mkopo. Kwa hiyo ujue yule ndo katifua kikosi, anajikamata kamata. Azamu wako sawa sawa muda mrefu. Lakini wewe utakuja kuniambia hapo Lupaso. Mimi sio Yanga na hakuna timu nayoichukia mimi naye ninyanyasa kama Yanga.
Kwa hiyo Yanga inakunyanyasa.
Sana sana, inanikosesha raha sana. Na siku nikija kuwafunga Yanga wale pale Taifa, mimi nitakuja kugaragara. Haki ya Mungu nakwambia nitakuja kugaragara pale Taifa.
Kama jana ilivyokuwa inachezwa Yanga na Simba, ulikuwa wapi unaiangalia hiyo game na ulikuwa kwenye hali gani mzee Saidi?
Nilikuwa nipo katika hali moja tempa ya juu, lakini nilikuwa nyumbani. Wife alinikataza, aliniambia usiende kiwanjani kutokana na hali yako ulionayo.
Utaanguka.
Pressure, ni kweli wala sikatai. Huwa sipendi sana mimi Yanga ikafungwa na Simba. Sipendi, sipendi kabisa yani nikaona Simba inafungwa na Yanga huwa naumia vibaya sana, sikufichi. Yaani huwa naumia. Na ukitaka kuona na enjoy kwenye mpira, Yanga afungwe na Simba, huwa na enjoy. Na isije ikaje ikatokea. Mtakuja kujazana waandishi wa habari pale. Mungu nakuapia. Ngang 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 ngang. Wamekula za kutosha. Mimi nimeiweka hiyo naziri mwenyewe moyoni mwangu. Mimi naumia.
Na ile siku ambayo Simba amekula goli 5 ulikuwa kwenye hali gani mzee Saidi?
Ile mechi kwanza sikuiangalia yote. Nilikuwa nyumbani. Mimi mechi nyingi naangalia niko nyumbani nimetulia. Nilivuta sana sigara ile mechi. Nilivuta mno sigara. Mpaka mke wangu alificha sigara zingine.
Kwa nini?
Ananionea huruma.
Na ulikuwa unavuta kwa sababu gani?
Si pressure, midomo inakuwa michungu. Kaka, unapodhulumiwa haki yako huwa wewe uchanganyikiwi au ujisikii vibaya?
Unajisikia vibaya.
Basi na mimi yani nilivyokuwa naona Simba inafungwa, yani kama vile nadhulumiwa haki yangu. Shekhe, mimi naipenda Simba, usisikie babu. Hata huko nilikotoka huko mapolini huko wanajua. Huko kote huko Dodoma huko moto nilimotembea mimi wanajua kama mimi naipenda Simba. Hao wewe waache wanione chawa. Nilichokuwa nakipigia kelele ni wa viongozi wa Simba na washukuru mara 100. Wameniletea wachezaji wale niliokuwa nawataka. Umemwona Kingili, sijui Kingili nani yule?
Kijili.
Kijili, umeiona ile?
Haitu Kingili, yule anaitwa Kijili.
Sasa mimi majina, mimi utu umri unakwenda shekhe, majina mengine yanapotea. Sasa na Korani ukianza kuzeeka na Korani na kutoka kidogo kidogo. Ndio nakwambia hivyo.
Mzee Saidi, wewe ni baba wa watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili tu.
Mke wako ni kabila gani?
Mke wangu mimi Mwela.
Na hapa Dar es Salaam nakaa wapi?
Mimi nakaa Mbagala. Bana, na wewe umekuwa kama vijana wale wa Yanga wanamuuliza Magoma unakaa wapi? Maka walimuuliza vijana Magoma, wewe bana mzee unakaa wapi? Tunataka tuje tukusalimie. Magoma naye anasema mimi nakaa huku huku wapi? Ile nilicheka sana ile. Nikamwambia mzee Magoma usitaje. Ukitaja watoto wamekuja, watu wa Yanga wana maana. Magoma akasema mimi nakaa huku, unakaa wapi? Huku. Nikamwambia Magoma ukitaja tu wapo mlangoni.
Kwa hii hukumu ambayo imetoka leo ikimtaka mzee Magoma aweze kuilipa Yanga kiasi, amesema mwanasheria wa Yanga ni zaidi ya milioni 70. Labda unataka kumshauri nini mzee Magoma kipindi hiki?
Hawafate viongozi wa Yanga. Afate kwa utaratibu, akae aongee nao, na hao viongozi wa Yanga wasimchukulie kama Magoma adui, wamchukulie kitu cha kawaida tu ambacho kimetokea bahati mbaya. Basi hivi vitu shehe vinakaa vinaongeleka.
Wale kina Saidi Waislamu, nani Engineer JSM Muislamu, wakae Uislamu upite. Wamuonee huruma mzee mwenzao wasije wakaenda kampola kile kijumba, anaishi wapi? Watumie tu ungwana, huu ni football. Football inafikia mnagombana, mnafika sehemu mnapatana. Shehe, ugomvi wa mpira haufiki mbali. Hebu niambie, kuna mtu aliwahi kufungwa kwa ajili ya mpira miaka 30 au 40? Hakuna. Umeelewa? Watu wanadaiana tu bana, mimi nakudai na wewe unakudai, yaishe yaishe yaishe. Nitakulipa sina, basi mimi nakusamee. Kwani hamna watu wanaopinga? Au wanasema mimi Simba sijui kifungwa sijui Yanga ikifungwa waje wanichokonoe jicho. Mzee nani si aliwahi kusema huyu mzee wa Yanga wa Simba huyu mshabiki na nguli huyu nani huyu? Yule alikuwa Simba ikishinda bamba kidedea nani yule mzee Mchachu. Si hapa kabisa. Simba ikifungwa na wale nini tunacheza ligi ya mabingwa. Simba kaja kafungwa kweli. Wazee wakamwambia, vijana wakamwambia sisi tunakuja hapo tunataka tutoe macho hayo. Lakini mzee akatoka kwenye vyombo vya habari akaomba msamaha yakaisha. Na wao wamsamee. Mimi namuombea radhi mtu mwenyewe, sina mbele wala nyuma. Lakini mimi nawaomba viongozi wa Yanga wao wana moyo wa hisani, wao wavumilivu, wao wana moyo wa kufikiria kama yule ni mzee wao. Basi hamna kitu kingine, watamzalilisha tu.
Bana, Mzee Saidi ameongea mengi sana leo hapa. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi. Asante.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.